Kuletea faida za kula boga kiafya. Boga ni miongoni mwa vyakula vilivyopo katika kundi la mimea au familia ya squash. Maboga huwa yana umbo kubwa la duara na rangi yake huwa ni kijani kilichopauka na kwa ndani huwa na rangi ya chungwa. Kwa sehemu ya nje maboga huwa magumu, lakini yanapopikwa hulainika kabisa. Ndani ya boga huwa kuna mbegu ambazo hutolewa na sehemu ya ndani ambayo huwa inaliwa. Na zifuatazo ni faida tano za kula boga au maboga. Faida ya kwanza kabisa, inaboresha afya ya ngozi. Maboga yamejaa virutubisho vyenye faida za ngozi zikiwemo vitamini C na E pamoja na beta carotene ambazo kwa pamoja huwa na kazi muhimu katika ngozi yetu. Vitamini C haitengenezwi asili na mwili, kwa hiyo ni muhimu kuipata katika lishe, kwani hufanya kazi muhimu katika uundaji wa collagen ambayo huifanya ngozi kuwa imara na iliyonenepa. Vitamini C pia husaidia kuzuia kupasuka kwa ngozi na kusaidia katika uponaji wa vidonda. Vitamini A au beta carotene pia husaidia kuilinda ngozi dhidi ya miale ya jua, yani UVB, inayoweza kusababisha saratani na kuilinda kuchomwa na jua, ingawa kinga bado ni muhimu. Faida ya pili, linaweza kuboresha afya ya macho. Yaani boga linaweza kuboresha afya ya macho. Viwango vya chini vya vitamini A vimekuwa vikihusishwa na kupungua kwa uwezo wa kuona na hata upofu. Beta carotene pamoja na vitamini C na E vinavyopatikana katika boga husaidia kuyalinda macho na hatari ya magonjwa yanayotokana na umri. Lakini faida ya tatu, inaweza kusaidia mfumo wa kinga ya mwili kama yanavyojionyesha kwa rangi yake ya chungwa lililoiva. Maboga yana beta carotene ambayo hugeuka na kuwa vitamini A wakati inapoliwa. Utafiti unaonyesha kuwa vitamini A huchangia katika kazi muhimu ya kuboresha mfumo wa kinga ya mwili. Vitamini C pia huchangia katika shughuli za kinga ya mwili kwa kuziwezesha shughuli za seli na kuongeza idadi ya seli nyeupe mwilini. Faida ya nne, inaweza kusababisha hali ya metabolic syndrome. Metabolic syndrome ni jina la kimatibabu la ugonjwa unaojumuisha kisukari, unene wa kupindukia na shinikizo la damu. Kwa ujumla, hali hii au hali hizi huongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Utafiti wa mwaka 2015 nchini Japani ulibaini kuwa lishe zenye vyakula vya jamii ya carotene ambavyo vina virutubisho vinavyopatikana katika matunda na maboga vinavyovipa rangi za chungwa, manjano na kijani vinaweza kusaidia kuzuia mtu kupata hali ya metabolic syndrome. Lakini faida ya tano na ya mwisho, inaweza kusaidia kuzuia saratani. Boga linaweza kusaidia kuzuia saratani. Ingawa hakuna vyakula bora ambavyo vinaweza kuzuia saratani na baadhi ya saratani hazihusiani na lishe, kuna ushahidi kwamba lishe yenye afya inaweza kuzuia hatari ya saratani. Zaidi ya hayo, vitu vinavyoweza kusaidia kuharibika kwa damu vya carotene, vitamini A na B vyote hupatikana katika boga. Vinaweza pia kuwa kinga dhidi ya baadhi ya saratani kama vile saratani ya matiti. Bana, hizo ndo faida tano ambazo nimekuletea leo za kula maboga. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata faida mbalimbali ya kula vyakula mbalimbali kutoka hapa Udambwi Media.